Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kimataifa wa kutafuta nafasi ya kwenda kombe la dunia ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo, mchezo wa kundi A ambao tumetoka kutazama kutokea katika nchi ya Misri, ni mtanange ambao umelikutanisha taifa la Misri, ambapo Misri walikuwa nyumbani wakicheza dhidi ya taifa la Burkina Faso, ambapo tunakwenda kutazama mchezo huu wa kundi A kwa sababu nyota wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga na kinara katika ile orodha ya wafungaji wa ligi kuu ya NBC msimu uliomalizika, Stephane Aziz Ki aliweza kuwa sehemu ya kikosi cha taifa la Burkina Faso ambacho kiliweza kucheza dhidi ya taifa la Misri, ambapo tumeshuhudia mchezo huo umeweza kumalizika kwa taifa la Misri kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya taifa la Burkina Faso. Fahamu mchezo huu katika kipindi cha kwanza dakika ya 3, Mohamed Salah, mchezaji anayekipiga katika klabu ya soka ya Liverpool, aliweza kumtengenezea nafasi Mahmoud Trezeguet, mchezaji wa Trabzonspor nchini Uturuki, na kuweza kuiandikia timu ya taifa ya Misri bao la kwanza. Lakini bao la pili likafungwa katika dakika ya 7 kwa muuaji yule yule wa bao la kwanza Mohamed Trezeguet, na kuweza kuifanya taifa la Misri kuwa kifua mbele kwa mabao 2-0 mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika. Fahamu katika kipindi cha pili Burkina Faso waliweza kuposesi mpira na ndipo katika dakika ya 56 kupitia kwa Lassina Traore akaweza kuiandikia timu ya taifa ya Burkina Faso bao la kufutia machozi. Na kwa upande mwingine tunaona mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi chama la Aziz Ki Burkina Faso limeweza kupoteza mchezo wa kundi A wa kutafuta nafasi ya kwenda kombe la dunia dhidi ya taifa la Misri. Fahamu mara baada ya Misri kuibuka na ushindi katika mchezo huu wa mzunguko wa tatu, kwa sasa Misri ndiyo vinara katika kundi A wakiwa wamecheza michezo mitatu wana alama 9, lakini nafasi ya pili yupo Guinea Bissau ambaye amecheza mechi 3 akiwa na alama 5. Katika nafasi ya tatu yupo Burkina Faso ambapo Burkina Faso wamecheza mechi 3 wakiwa na alama 4. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine taifa la Burkina Faso limeweza kupoteza dhidi ya taifa la Misri ukiwa ni mchezo wa kundi A kutafuta nafasi ya kwenda kombe la dunia. E bwana, kama ni mdau wa michezo unao nafasi ya kwenda eneo la comment kutokana na wakina Aziz Ki kupoteza dhidi ya taifa la Misri. Kwa upande wako mchezo huu umeufuatilia ukiwa maeneo gani? Na je, Aziz Ki unamkubali kwa asilimia ngapi? Kwa sababu ni nyota ambao kwa sasa anacheza kabumbu safi na ndiye kinara katika orodha ya wapachika mabao na ameweza kupata nafasi ya kuwa sehemu ya mchezo wa taifa la Burkina Faso dhidi ya taifa la Misri. Kwa hiyo like video yetu kama unamkubali Aziz Ki. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.